Haki inaweza kufananishwa na mto unaobeba maji ya uhai wa jamii. Lakini pale mto huo unapozibwa na mawe ya ucheleweshwaji, mrundikano wa kesi au umbali wa mahakama, wananchi wengi hukosa kiu yao ya haki. Kwa miaka mingi changamoto hiyo iliwakumba wakazi wa Zanzibar, ambapo mashauri ya jinai yalichukua hadi miaka 4 kusikilizwa na kuamuliwa. Lakini leo taswira hiyo imebadilika kabisa. Hatua kadhaa zimechukuliwa na kuleta matumaini mapya kwa wananchi. Muda wa usikilizwaji wa mashauri hasa ya udhalilishaji umepungua kwa kiasi kikubwa, na sasa wastani wake ni miezi 7 pekee. Mahakama mpya zenye miundombinu ya kisasa baadhi yake zimekamilika na nyingine nazo zikiwa katika hatua za mwisho za ujenzi. Na hii ni kwa upande wa Unguja pamoja na Pemba.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweza kutujengea majengo 7 kutoka katika bajeti ya serikali. Kwa sababu hali yetu haikuwa nzuri, majengo yetu yalikuwa ni makongwe na machakavu na ni ya zamani sana. Kwa mfano jengo letu la Mahakama Kuu pale Vuga ambalo tumehama ni jengo ambalo limejengwa mwaka 1904 na limeanza kazi mwaka 1908. Kwa hiyo 2020 tayari idadi ya watu Zanzibar imeongezeka, idadi ya mashauri Zanzibar imeongezeka. Kwa serikali iliona haja ya kujenga majengo mapya likiwemo jengo hili ambalo tumo la Mahakama Kuu ambalo majaji wanaweza kufanya kazi zao kwa utulivu kabisa.
Ni majengo ambayo yanaendana na zile kazi zetu ambazo tunazifanya mahakamani, ambazo majengo haya yatarahisisha kutolewa huduma kwa ufanisi na katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo utofauti uko mkubwa, kwa maana ya kwamba wananchi wetu kwa sasa wanakaa katika maeneo ambayo wanajisikia kwa very comfortable na wanapata huduma katika maeneo mazuri, na hata sisi mahakimu, kama unaona ofisi zetu hizi, huko tunakotoka ofisi zetu zilikuwa sio rafiki sana.
Takwimu zinaonyesha wazi mabadiliko hayo, ambapo mwaka 2020-2021 mashauri ya udhalilishaji yaliyofikishwa mahakamani yalikuwa 1281, lakini kufikia mwaka 2025 mashauri hayo yamepungua hadi kufikia 358 pekee, ikiwa ni ishara ya maboresho makubwa katika kushughulikia kesi. Maboresho haya hayakuishia katika miundombinu pekee, kwani mfumo wa kidijitali wa uendeshaji wa kesi pia umeanzishwa na mfano wake dhahiri unaonekana katika mahakama ya mkoa Mjini Magharibi.
Imeshafungwa miundombinu ambayo tunaweza kusikiliza kesi kwa njia ya online.
Na hii inaharakisha sana uendeshaji wa kesi. Lakini uhalifu mwingi sasa hivi, cyber crimes hizi, kumekuwa na mifumo mingi sana ambayo inatumia teknolojia katika utendaji wa makosa ya jinai. Kwa hiyo mahakama, utumiaji wake wa uendeshaji wa kesi kwa kutumia mifumo ya kiteknolojia imeweza sana kuenda kuangalia kesi hizi ambazo zinatendwa katika mifumo ya kiteknolojia au ya kidigitali.
Serikali ilitenga pesa nyingi kwa ajili ya utekelezaji katika eneo hili, lakini vile vile eneo hili vile limepata fedha nyingi kutoka World Bank. Hivi tunavyozungumza tumo katika kipindi cha ujenzi wa mifumo ya usikilizaji wa mashauri. Tunategemea mapema mwakani mahakama itaanza usikilizaji wa mashauri yake kwa njia za kielektroniki. Watu watakuwa na uwezo wao wenyewe kufungua mashauri yao, sio lazima waende katika mahakama zetu.
Mnamo Septemba 17 mwaka 2022, Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alizindua ripoti maalum ya mahitaji ya mfumo wa mahakama iliyoandaliwa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC.
Napenda nitoe shukrani zangu kwa mara nyingine tena kwa taasisi hii kuamua kufungua ofisi yake hapa Zanzibar. Napongeza ushirikiano ambao kwa muda mfupi taasisi hii imekuwa ikiutoa kwa serikali kupitia Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Kwa hakika ushiriki wenu katika mchakato wa marekebisho ya sheria, utoaji wa mafunzo kwa waheshimiwa majaji na mahakimu, pamoja na kuzijengea uwezo taasisi mbalimbali za kiraia ni jambo la kupongezwa. Asanteni sana na hongereni sana.
Kabla hatujafanya yote haya, mwaka 2021 kituo cha THRDC ndiyo taasisi ya mwanzo ambayo tulifanya nayo kazi pamoja, na wao walikuja kuangalia ili mahakama ifanyiwe mabadiliko basi tunahitaji kitu gani na kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo walitusaidia kutengeneza needs assessment, kitu gani tunakihitaji. Wakapita na wakauliza wananchi mbali mbali huko, na wakaja na mambo mbalimbali ambao wanahisi wao mahakama yakirekebishwa mambo hayo basi mahakama itapata manufaa makubwa sana. Waligundua kwamba proceedings zinachelewa, mashauri yanachelewa mahakamani, miundombinu haiko vizuri ya kimahakama ikiwemo majengo na miundombinu mingine. Kwa hiyo ripoti ile ambayo walitengeneza wenzetu THRDC ndio iliyotuwezesha kufanya maboresho yote ya mahakama ambayo tumefikia sasa hivi.
Naibu Mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Mheshimiwa Faraji Shomari Juma anakumbuka mafunzo na warsha zilizotolewa kwa ushirikiano na THRDC kuwa zimekuwa chachu kubwa katika kuongeza ufanisi wa utendaji wa mahakama.
Kumefaidikaje kuhusiana na swala zima la mafunzo ambayo tunapata kupitia Tanzania Human Rights Defender Coalition ni kwamba mafunzo yale yamesaidia katika mhimili wa mahakama, kwa sababu mara nyingi sana mafunzo ambayo tunapata kupitia kwao yanahusiana na masuala zima ya haki za binadamu, na katika haki za binadamu hata uendeshaji wa kesi pia nao inabidi tutumie mbinu hizo hizo za kuwapa kuhusiana na haki za binadamu. Na kwa sasa hivi mahakimu wetu wengi na majaji ni watu ambao wako vizuri katika fani hii ya kudili na haki za binadamu mahakamani.
Ama kweli matumaini ya upatikanaji wa haki kwa wakati na kwa staha sasa yanagusa kila nyanja za maisha ya wananchi.
Hali ya mahakama ya kadhi nayo vile vile imezidi kuboreka, ni tofauti na pale awali ambapo kwamba tulikuwa tupo katika majengo ambayo kwamba yana dhiki, labda tuseme kwamba nafasi hazitoshi.
Nimeridhika kwa sababu anakwenda hatua kwa hatua. Kwa ukija hapa unasikilizwa kwa wakati, kwa muda, yani unapewa kipaumbele, yani hakuna ule upendeleo labda ukacheleweshwa ukafanywa hivi, hapana.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza waiamini mahakama, waiamini kwa mahakama kwa maana kwa watendaji wake, kwa maana majaji, makadhi na mahakimu, waiamini mahakama. Lakini pia labda niwape siri moja, kama inavyotokea kuna watendaji wa mahakama ambao wanakwenda kinyume na maadili ya kazi zetu, basi ndani ya mahakama kuna tume ya maadili ya mahakama, kuna tume ya maadili ya mahakama ambayo hii nayo inaweza wakaifikia wakaleta malalamiko yao kupitia tume hii kwa ajili ya yule ambaye anafanya kosa lolote la kiutendaji, kosa lolote la maadili, basi anaweza kuchukuliwa hatua na tume hiyo ya maadili ya mahakama.
Ili kuhakikisha kasi hii ya mabadiliko haipotei, Jaji Mkuu Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah ameunda kamati maalum zinazosaidia katika kusimamia na kuimarisha uendeshaji wa shughuli za kimahakama.
Tuna kamati ya reforms, yani maboresho, tuna kamati ya elimu, tuna kamati ya kanuni, tuna kamati ya takwimu na tuna kamati ya ukaguzi. Kamati zote hizi zinaongozwa na majaji, kwa hiyo zimeleta tija kubwa. Kamati hizi zina tija kubwa ambazo zinasaidia katika reform zetu za mahakama.
Hakika zipo simulizi nyingi ndefu na tamu za kusimulia kuhusu maboresho ya mahakama. Hata hivyo, kwa leo tumekuletea baadhi tu ili ukumbuke namna ya safari ya utoaji haki inavyozidi kupiga hatua na kufungua ukurasa wa matumaini mapya kwa wananchi. Hadi kufikia hapa nafika tamati ya makala hii. Jina langu ni Harith Jaha.